Keje? Asante. Sasa tunasema kwa kauli moja, chagua Blandina Simon, kata ya Nyasho. Chagua Joyce Sokombi, mbunge wetu, mwanamama, mlezi wetu anayeweza kutulea. Hapo vipi? Waambie. Hapo.
Joyce kura. Sasa nataka aje sasa ambaye ndiye chama kilichotuweka hapa. Niliwaambia anatosha. Mmeona kabla hajapanda kwenye jukwaa, mmeona alivyo na mvuto, mmeona alivyo na maendeleo mwili mzima. Baada ya hapo, naomba mheshimiwa mgombea ubunge Joyce Sokombi, njoo wasalimie wanamsoma kupitia kata ya Iringo.
Nauliza nani kama mama? Nauliza tena nani kama
Jamani, anakuja mgombea ubunge, msindikizeni. Mpeni kura. Karibu baba.
Musoma mjini mpo? Asanteni sana. Kwa majina anaitwa Joyce Bitta Sokombi, Wanamsoma. Mimi nina maono yangu. Nilikuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara, lakini pamoja na yote nilitoa upendeleo katika jimbo la Musoma mjini. Nilikuwa mlezi wa jimbo hili, na kuna ambayo nilikuwa kule bungeni namkumbusha ambaye alikuwa mbunge wenu hapa jimboni. Ndugu zangu wana Musoma mjini, mimi nitajikita upande wa ajira kwanza. Kama tunavyojua kuna zile 4% kwa ajili ya vijana. Je, vijana mnazipata? Hakuna. Nitumeni mimi ili niende nikazipigie kelele zile 4% kwa ajili ya vijana, msipate pesa zenu. Zile mkaunda vikundi mbalimbali muweze kufanikiwa kupata zile pesa kwa ajili ya kufanya ujasiriamali tofauti tofauti. Vile vile upande wa kina mama kuna 4% pale halmashauri. Je, mnazipata? Nitumeni vivyo mtoto wenu ili niende nikawapiganie, kwa sababu mimi ni mtu ambaye najua kabisa namna ya adha ya mwanamke. Mwanamke ndio anayepambana na kila kitu katika familia yake. Mwanamke ndio anayepambana kwa kila kitu katika jamii. Ndugu zangu, vivyo vivyo sitachoka kufuatilia zile 2% kwa ajili ya walemavu. Tunahitaji tuletewe madaktari bingwa. Sasa hivi mgonjwa akizidiwa hospitali bado anatolewa Musoma, anapelekwa Bugando, akizidiwa zaidi anapelekwa Muhimbili. Mnahatarisha maisha ya mgonjwa. Nitahakikisha mkinipa ridhaa, nitawapigia kelele kuhakikisha hospitali zetu zinakuwa na madaktari bingwa, zinakuwa na wauguzi wa kutosha na manesi wa kutosha. Vile vile nitahakikisha vifaa tiba vinapatikana kwa wakati mmoja tu. Naomba mniombee sana, mniombee na mimi nitawaombea ili Mungu aendelee kutupa afya njema, tufike tarehe 28 tukiwa na afya njema. Mkapige kura za hasira, sio kwamba yule baba arudi tena mwanze kujichanganya. Baada ya kuongea haya.
Wana Musoma mjini, baba zangu naombeni kura zenu. Baba zangu naombeni kura zenu. Kaka zangu naombeni kura zenu, mimi dada yenu. Mama zangu naombeni kura zenu. Na kaka zangu na wanangu naombeni kura zenu.
Nauliza nani kama mama? Nauliza tena nani kama mama?
Mimi nawapenda sana. Tutazidi kuonana katika mikutano yangu ya kata mbalimbali.
Muda wote tunamtaka kumuona mama yetu muda wote. Kimbia mbio sasa, wewe kimbia mbio, kimbia mbio, kimbia mbio. Okay, asante. Asante, asante, asante.